Saa 2 saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu sana kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Tumekuandalia mengi, lakini mwanzo ni yaliyomo.
Maafisa tabibu waanza mgomo wakilaumu serikali kwa kutotimiza waliokubaliana.
And that we want to reiterate that we are going to remain on strike until our issues are sorted.
Rais William Ruto awakashifu viongozi wanaoendeleza siasa za chuki nchini.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Hawa watu tawanyorosha asubuhi na mapema.
Watu watano wapoteza maisha yao katika ajali ya barabarani kaunti ya Migori.
We have lost two teachers with some brothers wenye walikuwa kwa pikipiki. Kind.
Na Rais mteule Donald Trump anaapishwa kama rais wa 47 wa Marekani.
We're going to bring back law and order to our cities.
Nam, pembezoni kulia nitakuwa naye Priscilla Mwangi, mimi ni Zablon Macharia nasema karibu. Naanza na haya, maafisa tabibu wameanza mgomo wao mchana wa leo wakilaumu serikali kwa kutotimiza waliokubaliana. Mwenyekiti wa KUCO Peterson Wachira akisema serikali imefeli kuwahusisha katika bima ya SHA pamoja na kuwa hamna hospitali zinazohusishwa na maafisa tabibu zimeorodheshwa chini ya hospitali zinazofadhiliwa na SHA, wakisema watasalia kwenye mgomo hadi pale serikali itatimiza makubaliano yao. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali.
Kwa mara nyingine maafisa tabibu wameanza mgomo wao baada ya siku walizoipa serikali kutimiza walioahidiana kutamatika.
That is from today after midnight. And that we want to reiterate that we are going to remain on strike until our issues are sorted.
Mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu Peterson Wachira akisema serikali imefeli kutimiza makubaliano waliotia saini walipositisha mgomo wao mwaka 2024, ikiwemo kutohusishwa katika bima ya SHA na pia hospitali zinazomilikiwa na maafisa tabibu hazijaorodheshwa chini ya hospitali zinazofadhiliwa na SHA.
Since then, there is no clinic officer up to today, as we are talking from Tuesday, who is able to pre-authorize. There is also no facility registered by the Clinic Officers Council that has been empaneled. And so then our conclusion as a union is that the cartels are still at play and people have decided not to even honor such a high level resolution.
Katibu mkuu wa KUCO George Kibore akiongeza kuwa serikali imefeli kutimiza mkataba wa maelewano kwa takriban miaka 7.
Say we are where we are because this is the making of the government. It is the making of the government because the issues that we are highlighting are historical in nature. There's no one who can understand, for instance, why should we negotiate a CBA for close to 7 years, and yet a CBA has a life cycle of just 4 years. So meaning we are completing two cycles without a CBA.
Kando na hayo, maafisa tabibu wameraiwa kutafuta njia mbadala ya kutatua mgomo wao. Msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura akiwataka maafisa tabibu kuzungumza na Wizara ya Afya ili kusuluhisha matakwa yao.
I mean, we lost a lot of days in 2024. We don't want to go back to that, and so we ask them to really come forward and raise their issues with the Ministry of Health so that we can resolve them. Because we cannot be coming from one strike to another. I mean, it becomes very difficult to ensure that Taifa Care is working.
Na salia na hayo na kwamba baraza la magavana limewataka maafisa tabibu kusitisha mgomo wao ulioanza leo hii, wakisema kwamba Miongoni mwa masuala muhimu yaliyowafanya waweze kugoma yamekwisha tekelezwa. Wakizungumza katika mkutano wa wanahabari baada ya kukutana na katibu mkuu wa huduma za afya Harry Kimtai na maafisa wengine kutoka kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA, magavana hao ambao waliongoza mazungumzo ya kutatua mgogoro uliopelekea wahudumu wa afya kugoma wamesema wamepiga hatua kubwa katika kushughulikia masuala yaliyowasilishwa na hivyo wanapaswa kusitisha mgomo wao mara moja.
For the first time, clinical officers will have a collective bargaining agreement. They've never had it. And so we tell them you make progress, you make a step, you bank it. You make the next step, you keep that, what you've attained, and you move to the next one. So I don't think it is reactive in any way. What spurred them to go back on what we'd agreed was the communication that they had when they were being told to still go through KMPDC.
There is no doctor who should pre-authorize for a clinic officer. Let them be responsible for the actions that they do. And that will streamline the services so that everybody can be responsible. We do not want to go back to what we had in NHIF, where facilities had claims using other people's licenses because we didn't have a system that was working. I'm happy that the Digital Health Authority is here, and they have promised that we'll be able to provide a network or a system that is going to be connected to all clinic officers who will be given the empanelment, so that we have one communication through the digital highway that is visible to everyone who is in the system, so that we do not have any gray areas and hidden corners.
Na sasa hayo na kupasha siasa, Rais William Ruto amewaonya viongozi wanaoendeleza siasa za chuki katika mitandao ya kijamii na kubaini kuwa kamwe hatakubali hilo kutendeka. Akizungumza alipoongoza hafla ya kuwapa wakulima wa sukari marupurupu ya kwanza kabisa, Rais aliwasuta viongozi wanaowahadaa Wakenya kuhusu miradi ya maendeleo ya serikali. Kwa upande wake, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya akiwashutumu wale aliosema wanamdanganya Rais Ruto na kuzuia maendeleo yakiwafikia wananchi.
Ziara yake eneo la Magharibi, Rais William Ruto akatua eneo bunge la Mumias Mashariki kuongoza hafla ya kuwapa wakulima wa miwa marupurupu ya kwanza kabisa.
Bandu befwe mulembe. Mulembe handi.
Alipopokea kipaza sauti, mbunge wa eneo hilo Peter Salasya aliwasilisha malalamishi kadhaa kwa serikali ya kitaifa, akianza kwa kuwashtumu wale aliosema wanamdanganya Rais Ruto kwa kuzuia maendeleo kuwafikia wenyeji. Mradi ujenzi wa nyumba za bei nafuu aliyosema uwafaidi wengi na bima ya afya ya SHA.
Bwana Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya. Lakini kuna macartels, matapeli wako katika serikali yako.
Hata hivyo, Rais Ruto alidokeza kuwa amekuwa mwanasiasa kwa muda, sio kama wale wanaolalamika ambao wamekuwa wanasiasa kwa miaka 2 tu, akisema atamsaidia mbunge Salasya hadi ashike laini.
Najua hao watu wengine ni wageni wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa? Eh? Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Hapana, huyu ni kijana mzuri. Huyu Salasya hana shida. Huyu nitamsaidia, unajua nimpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri, eh? Msione namnyorosha tu kidogo ndio ajue.
Rais akiongeza kuwa wanaoendeleza siasa za chuki katika mitandao ya kijamii hawana nafasi katika taifa la Kenya na kusema kuwa atawashinda mapema katika uchaguzi ujao.
Na msiwe na wasiwasi, hii siasa mingi inaendelea Kenya itafika mwisho yake. Kwa sababu si nyinyi ndio mtaweka mtihani? Si nyinyi ndio mtapitisha nani amefanya kazi, nani hajafanya? Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Hawa watu tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Katika hafla hiyo, viongozi waliofika wakitaja kuwa uongozi mbaya, ufisadi pamoja na siasa ndizo zilizochangia kufeli kwa kiwanda cha Mumias.
Jambo ambalo nataka tushughulikie pia, Mheshimiwa Rais, are the former employees of Mumias Sugar.
Najua tuko na former employees almost 900 of them. Tuko na arrears zao almost 1.5 billion Kenya shillings. Swala hilo tukitatua, Mumias will not be the same again.
Wakati hii kiwanda was the first factory in the Commonwealth to be visited by the Prime Minister of Great Britain. Margaret Thatcher was here kwa sababu hii machine.
Katika hafla hiyo, viongozi waliofika wakitaja kuwa uongozi mbaya, ufisadi pamoja na siasa ndizo zilizochangia kufeli kwa kiwanda cha Mumias.
Mumias hoye! Mumias hoye!
Hapo kesho rais anatarajiwa kufanya mkutano wa baraza lake katika ikulu ndogo ya Kakamega kabla ya kuelekea eneo bunge la Shinyalu kuzindua miradi mbalimbali. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema kuwa taifa la Kenya liko salama kuishi kwa Mkenya yeyote yule na hata pia wageni kutoka mataifa mengine. Mwaura akifutilia mbali tetesi za baadhi ya Wakenya wanaoikejeli taifa hili hasa baada ya utekaji nyara wa kiongozi wa upinzani kutoka Uganda na pia mwanaharakati wa Tanzania, akisema kuwa ni vyema mtu yeyote kuripoti matukio ya utata wa usalama katika vituo vya usalama. Aidha, ameweka wazi kuwa hakuna taifa lisilo na tofauti na changamoto zake, ila cha muhimu ni kutafuta suluhu.
Siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa visa vya utekaji nyara miongoni mwa vijana wanaokosoa uongozi wa Rais William Ruto kufikia sasa hivi, baadhi yao wakisalia kutojulikana mahali waliko. Mara kwa mara viongozi wa matabaka mbalimbali wakijitokeza kukashifu maovu haya, ila wengine wao wakiitetea serikali iliyoko mamlakani. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura akitoa hakikisho kuwa taifa hili lina usalama wa kutosha kwa raia wake na pia raia wa kigeni.
Kuna wengine wanaanza kusema tetesi kwamba kwa nini watu kutoka nchi za kigeni inasemekana wanashikwa, sijui wanatekwa nyara, lakini serikali ingependa kutoa hakikisho kwamba kila Mkenya awaye yote yupo katika njia nzuri na kulindwa kuzuri kutokana na asasi zetu za kiusalama. Na kama kuna watu wote ambao wanahisi kwamba pengine maisha yao yako hatarini, ni vizuri waweze kupiga ripoti, ndiposa sisi wenyewe kama serikali iweze kuwalinda. Na pia hata wale ambao wametoka katika nchi zingine kuja kuishi hapa nchini, tungependa kutoa hakikisho kwamba tutawalinda na tunawaenzi.
Kutokana na kutekwa nyara kwa vijana hawa na hata viongozi kutoka mataifa ya Uganda na Tanzania, Wakenya wengi walichukua nafasi hii kushtaki serikali katika taasisi mbalimbali ughaibuni na hata kuwatahadharisha wageni kuhusiana na usalama wao. Mwaura akionekana kuwakashifu na kusema wanaharibia taifa hili jina.
Na tunaona pia Wakenya, na ningependa kuwarai Wakenya wenzangu, wengine wanaanza kuandika hizi barua huko, barua pepe, wakienda kushtumu serikali katika asasi za kimataifa. Haitokufaidi wewe Mkenya. Ni vizuri hata kama tuna tofauti zetu za hapa nchini, lakini katika kiwango cha kimataifa tuonyeshane kwamba tupo pamoja. Wengine hata wanaweza kusema kwamba wageni mashuhuri wasije kutembelea nchi hii. Itakufaidi nini wewe Mkenya kwamba unasema kwamba yaani huienzi nchi yako? Hamna nchi yoyote ambayo haina tofauti zake. Hamna nchi yoyote ambayo haina pengine dosari kidogo kidogo.
Aidha, amesema kuwa Rais William Ruto na serikali yake imewekeza juhudi za kupunguza utekaji nyara nchini, akiwasihi Wakenya kuheshimiana, kupendana na hata pia kuinenea taifa hili yaliyo mema.
Kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba yeye yuko katika mstari wa mbele kusitisha utekwaji nyara wa mtu yeyote nchini hii. Hilo ni jambo ambalo lipo na utakubaliana na mimi kwamba tayari mambo haya yameweza kupunguka na yataendelea kupunguka zaidi. Lakini sisi kama Wakenya ni vizuri tuweze kuwa tunazungumziana kwa njia ya heshima, tuwe watu ambao pia tunapendana, pia watu ambao wanaheshimu, wanaenzi taasisi zao.
Matamshi haya yanajiri siku moja tu baada ya mwanaharakati na mkosoaji mkubwa wa uongozi mbaya kuuawa kwa njia tatanishi katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba Rais Donald Trump ameapishwa kama rais wa 47 wa Marekani katika hafla iliyohudhuriwa na zaidi ya watu 200,000 wakiwemo viongozi wa mataifa mbalimbali. Trump alikuwa ameahidi kufanya mabadiliko katika serikali punde tu baada ya kuchukua uongozi wa taifa hilo lenye ushawishi mkubwa duniani. Naam, dakika ni 17 baada ya saa 2. Niruhusu nichukue pumziko fupi, nikirejea nitakuwa na kupasha mengine, kwa hivyo usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena. Vita dhidi ya wizi na uchinjaji wa punda katika kaunti ya Narok na Kajiado yamepata mwamko mpya baada ya wenyeji wa eneo la Ewaso Kidong kuungana kutangaza marufuku ya vichinjio vya punda katika eneo hilo. Wakazi wakisema kuwa eneo hilo limekuwa likitumika kwa uchinjaji wa punda ambapo punda wengi wamechinjwa na nyama kuhamishwa kuelekea kaunti zingine kuuzwa kwa wateja wasio na habari. Sasa wanataka wanaoendeleza shughuli hiyo kukoma kwani inakiuka mila za Wamasai.
Ni wazee kutoka jamii ya Wamaasai wakikashifu uchinjaji wa punda katika ardhi zao.
Ningependa kwanza
Wakizungumza, wazee hao wamesisitiza manufaa ya punda katika jamii ikiwa ni kutumika katika usafirishaji wa bidhaa na watu kutoka eneo moja hadi lingine, wakisema kuwa iwapo suala hilo la uchinjaji wa punda litaendelea, wakaazi watateseka katika kupata huduma kama zile.
Hii mafuta unasaidia sana watu, ghafla magari unasaidia sana kwa sababu hiyo mafuta ndio unategemea gari kama hii kama ile. Watu kina mama unatumia na watoto Na wasee ile meseeka unatumia watoto yao, utaweka, utafungia mafunda, utafurutia, upelekea wapi maji na chakula pia. Kwa hivyo sasa mimi anaona watu ikukuja kuleta hiyo malalamiko ya funda unaunga mkono, na hatuna siku ikizungumusa juu ya unafikiri sisi unafikiri serikali ndio unaamua kupatia watu wada ya mafunda. Hata saa hii unaendelea mafunda utachinjwa, naendelea kutoka mbalimbali, lakini area hii karibu sasa hiyo mafunda yamemalizika.
Pia wameweka wazi kuwa wakati punda wanapochinjwa katika ardhi zao, harufu mbaya kutoka kwa vipande vya nyama vinavyobaki vinaleta uharibifu wa mazingira kiasi cha kwamba watu wanaugua na pia mifugo hawapati mahali pa kulisha.
Lete mapisi kutoka msituni, hata hiyo mapisi utakuja kuingia mabama. Ikikosa kukula, kukosa mapupa ya punda ama tumbo ya punda, kwa sababu hiyo tu ndio unawacha kwa msitu, na anachinja wengi sana, na ameleta urufu zaidi. Hata ng'ombe unakuwa hawezi saidika juu ya kupata nyasi wakati huu, hawezi faidika ng'ombe, hata hiyo ng'ombe unastuka wenyewe.
Sasa wakazi hao wanahofia kuwa iwapo hilo litaendelea, punda wanaweza kupungua na mwishowe kutoweka kabisa. Aidha, kwa vile jamii ya Wamasai hairuhusu kuchinja punda katika ardhi ya mtu mwingine, wazee hao wamesema kuwa watawalaani wote wanaoendeleza shughuli zile.
Na kusema ukweli, punda imepungua, punda karibu imeisha. Mara ya kwanza ungeona kikundi ya punda zaidi ya 500 ama 400 ama 200. Kwa saa hii ni ngumu uone hata punda 50. Hiyo biashara imemaliza punda mpaka karibu tuseme, tutakuja kusema wakati ingine tunaweza kuja kusema kulikuwa na punda.
Rafiki wangu. Sasa rafiki yangu akichinjwa, mimi nitabaki na nani? Nitabaki kwa kweli na nani? Ninahuzunika sana kwa ajili ya hii mambo ya uchinjaji wa punda ambaye ni haramu. Nakataa. Na sisi tukiwa wazee, yule mzee ambaye ataruhusu punda ichinjwe kwake, tutamlaani.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Uhusiano wa kidiplomasia baina ya taifa la Kenya na Uchina unapaniwa kuimarika kwani Kenya imewekeza mikakati ya kuhakikisha unaimarika. Mikakati hii ni ikiwemo kukumbatia utamaduni wa taifa wa mataifa yote mawili, jambo ambalo taifa la Kenya linazidi kufanya haswa kwenye maeneo ya elimu.
Taifa la Kenya linanuia kuimarisha uhusiano wake wa kidiplomasia na taifa la Uchina kupitia kukumbatia utamaduni wa mataifa yote mawili. Akizungumza wakati wa sherehe za mwaka mpya wa Uchina jijini Nairobi, Katibu wa Utamaduni, Sanaa na Turathi Ummi Bashir alidokeza kuwa tayari Kenya ina uhusiano mzuri wa kitamaduni na taifa la Uchina, haswa katika maeneo ya elimu, sanaa na lugha.
We have a lot of partnerships in terms of cultural heritage. We have partnered in matters museums, the climate change that is affecting our museums and heritage sites. Those are some of the areas we are partnering with them. And of course, how we can digitize and document our cultural assets as a country.
Umi akiongeza kuwa tayari taifa la Kenya linaendelea kuboresha ushirikiano wa Kenya na Uchina katika nyanja ya utamaduni, jambo ambalo anasema linaendelezwa kwa ushirikiano na Wizara ya Masuala ya Kigeni.
We have partnerships and different MOUs that we are working on as a country, and this is what we are doing together with the Ministry of Foreign Affairs.
Balozi wa China nchini Kenya Guo Haiyan alieleza matumaini yake kuhusu ushirikiano huu, akisema utaimarisha ushirikiano wa diplomasia baina ya mataifa yote mawili. Akiongeza kuwa taifa la Uchina lipo tayari kushirikiana na taifa hili la Kenya katika masuala ya kidiplomasia.
Our relations are comprehensive, strategic, cooperative partnership. I think it's characterized by mutual respect, mutual support, and mutually beneficial cooperations in many fields. China stands ready to work with Kenya to implement the consensus reached by our leaders. We are advocating a global civilization initiative. We advocate the interaction, mutual learning of different cultures, different civilizations.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wamewataka viongozi wa kisiasa kusitisha semi za uchochezi wanazosema huenda yakavuruga amani na kuleta mgawanyiko katika taifa. Viongozi hao wamesikitikia matamshi ya hivi punde kutoka kwa wanasiasa wakisema kuwa huenda yakachochea vijana kufanya mambo ambayo hayafai. Aidha, viongozi hao wametoa wito kwa vijana kutotumia vibaya mitandao ya kijamii wanapotaka kuikosoa serikali na badala yake kuzingatia kufanya mazungumzo na serikali kwa njia inayofaa.
Taka kila mwanasiasa akumbuke kuwa ya kwamba baba zetu waanzilishi wa taifa hili walipigana na kisha wakakomboa nchi hii, na mpaka wa leo hii nchi hii inabaki kuwa ilikombolewa. Na kwa hivyo kile tunachoweza kufanya ni kuweka mipango za kuweza kuendeleza taifa liweze kufika kiwango ambacho kila mmoja wetu ataweza kufurahia matunda tunayoyapata.
I want to urge our youth to take their opportunity, to use their opportunity in the right way. They should not misuse the opportunity they have on the platform of X. They are supposed to engage the government in the right way, but the way they are doing, as a church, we are not in support.
Hatuwezi kujua nani anafanya abduction, hatuwezi kujua inatokea wapi, lakini inafaa ya kwamba kama kuna jambo ambalo wadau wametofautiana wakaweze kukaa pamoja kwa meza na tukaweze kuwa
Ni kupashe ya tanzia na huzuni na ambapo hali ya simanzi imetanda katika kijiji cha Bushibu eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya pacha wawili wenye umri wa miaka 2.5 kuteketezwa na moto hadi kufa. Baba ya mapacha hao akisema kuwa aliwawacha chini ya ulinzi wa ndugu yao alipoenda kuteka maji mtoni na alipokuwa akirudi akapata nyumba yake inateketea. Kiini cha moto huo hakijajulikana.
Kanisa. So nikatoka kidogo kuacha watoto kucheza nje kwenda mtoni, kurudi nikapata, nikiwa kwa barabara kuelekea mtoni ndio na moshi. Kurudi nikapata nyumba inachomeka na rooms zote zimeshika moto. Juhudi za kutafuta watoto nikakosa, kuingia kwa nyumba na hiyo moto nikalemewa, nikatoka nje.
So mama ya watoto alikuwa amerudi college, watoto wakawa wamelala siku mbili tatu. So cha ajabu jinsi vile moto ilianza, watu tumeshindwa kuelewa. So twasikitika tu sababu hata nyumba yote imeungua na kila kitu, hata hii moto pato ni moto kubwa, pato inaendelea.
Sasa vile tulikuwa tumekaa hapo, mtu akapikia memba moja simu, hata unasikia watoto wameni wameungua. Tulishituka, hata tumelia, tumekimbia, hata la kusema hatuna.
Na funga na spoti. Katika michuano ya EPL, timu ya Everton ililaza Tottenham mabao 3-2 huku timu ya Brighton ikicharaza Manchester United mabao 3-1. Timu ya Nottingham Forest ikilaza Southampton mabao 3-2 huku Manchester City ikicharaza Ipswich mabao 6-0.
Ping forward for Mitoma, who's all of a sudden all